Mashariki ilitengenezwa kwa malengo mawili: economic integration, mtengamano wa kiuchumi, political integration, kwa maana mtengamano wa kisiasa. Akatukumbusha sisi viongozi wa kizazi cha leo kwamba msilisahau hili la mtengamano wa kisiasa. Tumekazania sana mtengamano wa kiuchumi ambao ni muhimu, lakini bado tuna mtengamano wa kisiasa kama lengo mojawapo la msingi sana hili la mtengamano la utengamano wetu. Kwa hiyo Bwana David, wewe una umri mdogo, bado na muda mrefu katika siasa, usisahau kuzungumzia hili bwana, political federation. Sisi kama serikali za nchi zetu tano zote tumepania katika sera zetu kwamba lazima tuwe na sera za kuendeleza ujasiriamali mdogo. Tumekubaliana wote tuwe na micro, small and medium enterprises policy, development policy. Tumekubaliana kama nchi zote, na baadaye naamini kwa uongozi wa katibu mkuu tutakuwa na policy moja ya jumuiya. Lakini tumekubaliana vile vile tuendelee kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba vikwazo vya kibiashara ambazo zinakwamisha watu wetu kufanya biashara tuviondoe. Na tumefanya hivyo na viongozi wetu wa juu wapo mstari wa mbele. Ajenda ya kurahisisha mazingira ya biashara ilikuwa ni ajenda kubwa sana viongozi wetu wakuu. Kwa hiyo tuwaunge mkono viongozi wetu ambao wamepania kuona kwamba mazingira ya biashara katika nchi zetu hizi sita za Afrika Mashariki yanakwenda kuboreka.
Tunao ujuzi wa namna mbalimbali, na ukiangalia tu haya maonyesho unagundua hawa wamebobea kwenye jambo hili, hawa wamebobea kwenye jambo lile, hawa wamebobea kwenye jambo fulani. Ni fursa na nafasi nyingine kwa wajasiriamali wetu kupata nafasi ya kujifunza kutoka mataifa mengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme jambo moja. Unajua mataifa yetu yote yana tatizo, yanakabiliana na tatizo la ajira. Na tatizo la ajira sio sisi tu kwenye ukanda wa Afrika Mashariki bali ulimwengu mzima. Lakini sisi kama Afrika Mashariki tunaweza kuyatumia maonyesho haya kama ni ufumbuzi wa tatizo la ajira katika nchi zetu. Na huwezi ukapata namna bora ya kukuza ujuzi kama ubadilishani uzoefu na ujuzi kwa ndugu zako ambao uko nao. Nimetembea kwenye mabanda haya, nimegundua kama tutatumia maonyesho haya, nyenzo ya kubadilishana ujuzi, tuna uwezo wa kutengeneza ajira nyingi sana kwa vijana ndani ya taifa letu.
Nafurahia sana kwa sababu nimeona akina mama wakiwemo mle, nimeona vijana wakiwemo mle. Nchini Kenya, sekta hii ya ujasiriamali imepeana ajira kwa watu asilimia 83, 83% ya wale wote ambao wameajiriwa. Kwa hivyo ujasiriamali kwanza inaleta ajira, pili ni fursa ili tuonyeshe dunia nzima kwamba sisi sio tu wale wa kununua bidhaa na vitu vingine kutoka nchi zile za mbali, ila sisi wenyewe tuko na ujuzi. Afrika Mashariki tumebarikiwa mno, tumebarikiwa na ujuzi, tumesoma, tumebarikiwa na rasilimali, tumebarikiwa ukija hapa Tanzania na madini, tumebarikiwa na vitu vingi ambavyo nchi zote zingine kule Ulaya na sehemu zinginezo wangetamani tu kuwa nazo. Lazima tuende mbele ya urafiki, tujenge urafiki, kisha tuaminiane kama marafiki. Ndio ule unaitwa umoja. Unapoimba wimbo wa Afrika Mashariki unasema umoja wetu ni nguvu yetu, ndio itadumisha Afrika Mashariki.
Nimepata fursa ya kuwatembelea wajasiriamali wetu na kujionea bidhaa nzuri zenye asili ya jumuiya yetu na zenye ubora wa hali ya juu. Ninaomba kuwasihi sana wajasiriamali wote kutumia fursa hii kubadilishana uzoefu, kuimarisha mawasiliano na hatimaye muendelee kufanya biashara baada ya maonyesho Haya. Maonyesho haya ni sehemu tu ya kuwafungua macho na kuwapa fursa ya kuimarisha mawasiliano ya kibiashara baina yenu. Kwetu sisi wakazi wa Mwanza na mikoa jirani, tunaichukulia fursa hii kuwa ni wakati muafaka wa kufanya manunuzi ya bidhaa mbalimbali kwa ajili ya maandalizi ya sikukuu za Christmas na hata mwaka mpya, maana bidhaa zote tulizotembelea zina viwango vya hali ya juu sana.
Hawa wajasiriamali kutoka nchi za Afrika Mashariki ambayo ni Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda na Sudani Kusini, wapatao 420 wanaoshiriki hapa, wengi wao wanatumia biashara zao katika mauzo kwa kutuma pesa kutumia simu za mkononi. Na kama tunavyofahamu, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, yani Tanzania ndio mwanzilishi wa hii mifumo ya kutuma na kupokea pesa kwa kutumia simu za mkononi. Matumizi ya hii mifumo yamerahisisha biashara za hawa wajasiriamali ambao wako hapa wanaitwa jua kali, wako hapa Mwanza, yamerahisisha kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kwa muda mfupi wanaweza wakatuma pesa nyingi na wakasafirishiwa mizigo yao wakapelekewa sehemu walipo. Ya huo usafirishaji wa mizigo pia ni mfumo ambao unasimamiwa na TCRA. Kwa sasa hivi shirika la posta inaitwa Posta Kiganjani kwa kutumia mfumo wa anwani za makazi na postcode. Kwa hiyo hii mifumo imeboresha maisha, imerahisisha maisha ya wananchi. Na kwa hiyo wananchi wale 195 wanaoishi nchi za Afrika Mashariki, huduma zao za biashara na shughuli zao nyingi zipo kidigitali. Na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa hivi kazi zake, huduma nyingi ipo kidigitali. Kwa hiyo ikiwa TCRA ndio msimamizi ya hii mifumo, ingependa kuona mafanikio na faida kwa jamii, pia kuhakikisha kunakuwa na usalama kwa hii mifumo. Kuna baadhi ya watu wanapigiwa simu, utakuta anasema ile hela tuma kwenye namba hii, namba ile imeharibika. Unapoagiza kutuma hela kokote kule kwa mtu ambaye humjui, hutakiwi kutekeleza. Wanapotumia hii mifumo wawe makini, au wanaingia kwenye mtandao na kwenye website pale anakuta website ya kukopesha hela bure milioni 10, weka jina lako hapa, haya, weka namba yako ya simu, haya, weka namba ya siri yako, unaweka wakati hujui hata usalama wa huo mtandao ukoje. Kwa hiyo tunawaelimisha hawa wajasiriamali kwamba wawe makini wanapotumia hii mifumo.